Bwana, wakati ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwa imebakiza takribani michezo michache kuweza kutamatika kwa msimu huu, huku tetesi za usajili zikizidi kupamba moto kule na huku, leo tumeshuhudia msemaji na afisa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Bwana Haji Sunday Manara akiweza kulalamika na kuwashutumu baadhi ya wachambuzi wakubwa wa mpira hapa nchini kwamba wanaihujumu klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Nikinukuu katika ukurasa wake wa Instagram kila ambacho ameweza kukiandika Bwana Haji Sunday Manara, ameandika hivi: kwako brother Majizo, hii ni barua ya wazi kwako toka kwa msemaji wa rasmi wa klabu ya Yanga. Katika redio unayoimiliki unaye mchambuzi mmoja ambaye kila kukicha ni kuisema klabu yetu kwa mabaya. Aidha atawasema wachezaji wetu, aidha viongozi wetu au wafadhili wetu, na mara kadhaa watendaji wa klabu nikiwemo mimi binafsi. Ni trendi ya mwaka mzima sasa hufanya hivyo akiwa studio kama anavyofanya hapo juu na kupitia peji zake za mitandaoni, na wakati mwingine hata anapojua na vyombo vingine vya habari. Tumekuvumilia vya kutosha bro, tumekuwa na tolerance ya kiwango cha juu na kwa muda mrefu. Binafsi nilishalalamika sana hili jambo kwa uongozi na uongozi wako, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Uvumilivu wetu unakaribia ukomo hivi karibuni. Yanga haikatai kukosolewa, lakini kuikosoa taasisi yetu kwa mambo ya uongo na wakati mwingine kwa dhihaka, tena kwa kila wakati toka kwa mtu huyo. Kwa mfano, hiki kitendo cha leo cha kuharasi uchaguzi wetu wa klabu ni kutaka kuvuruga uchaguzi huu na kutaka kuwapangia wanachama juu ya nafasi ya taasisi yao. Tunakupa muda uchunguze madai yetu, wewe mwenyewe uone hii ni sawa kwa redio yako kutumika na mtu mmoja kuifedhesha taasisi nyingine. EFM ina wasikilizaji wengi wenye itikadi tofauti tofauti za kishabiki. Je, mngetamani kuona uhusiano wetu wa kikazi na redio yenu unaisha kisa mtu asiye na maadili na heshima, ambaye kutwa ni kusema mabaya tu ya Yanga? Labda niwaulize mashabiki wetu, mnatushauri nini juu ya huyu mtu ambaye juzi tu kamdhihaki mchezaji wetu kisa ufupi? Hicho ndo kile ambacho ameweza kuandika Haji Sunday Manara, ambacho kinaonekana ni ugomvi mkubwa baina ya taasisi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na mchambuzi wa EFM Bwana Jemadari Saidi. Lakini sasa baadaye ndio kumeweza kuzuka mtafaruku mkubwa na watu kuweza kujibu vibaya, na tukizingatia maneno ya afisa mahusiano wa klabu ya Simba Bwana Ahmed Ally ameweza kuandika, umekataa uchawa ndio maana wanakuchukia, machawa wanakupiga vita ili kuwafurahisha wakubwa zao. Sisi wenye akili tunakupenda, maana ukosoaji wako watu wanautumia kujirekebisha. Angalizo kwa wamiliki wa vyombo vya habari, simamieni wafanyakazi wenu, vinginevyo watageuzwa watumwa wa kifikra na watalazimishwa wasifie visivyostahili. Jemadari Saidi, usiyumbishwe, simamia ukweli. Yangekuwa malalamiko rasmi ya klabu yangeandikwa na Hassan Bumbuli na sio mhamasishaji. Semaji la Kafu na simama na mchambuzi wa Kafu. Akaika emoji ya kucheka. Wana Simba, tuendelee kupiga kura, tunaitafuta milioni 100 sasa. Hicho ndio kile ambacho ameweza kutamatisha Bwana Ahmed Ally ambaye ni afisa mahusiano na mawasiliano wa klabu ya Simba kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa kwamba ni hujumu pamoja na kuisema klabu ya Yanga vibaya. Sasa na tukijua kabisa imebaki tu alama tatu kwa klabu ya Dar es Salaam Africans kuweza kukabidhiwa kombe lao endapo wakiweza kupata matokeo chanya dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa ujao utakaochezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naomba uniandikie maoni yako hapo chini. Unadhani ni kweli Jemadari Said anaidhulumu klabu ya Yanga na ni vizuri kuwa na ukosoaji wa namna ile, au ni nani yupo sahihi kati ya Jemadari Said pamoja na Haji Sunday Manara? Kumbuka hii ni Mtika Sports, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata data zetu mbalimbali pamoja na takwimu za michezo hapa nchini.